Kausha Ali. Kausha mwanangu.
Sasa mimi nimefanya nini? Simesema ukweli jamani.
Ase, nitampasua huyu.
Ndugu mtangazaji, hii ya mwisho. Akirudia tena mimi hapa tunapasuana hapa hapa. Sitajali nyadhifa zake wala nini. Si unanielewa? Alafu usininyoshe kidole. Usinyoshe kidole kabisa yani.
Na hiki nakupa siku chache sana nitakupoteza, sio siri.
Wewe sio Mungu wangu. Kama umeshindwa kunipoteza mpaka nikafika hatua kuingia kwenye familia yako, huwezi chochote kuhusu mimi. Nachotaka mimi ni damu zangu.
Unasemaje?
Nadhani umenisikia.
Yaani wewe unasemaje? Yaani unasemaje wewe?
Ale mtulia kwanza.
Sema Ali, unajua unazingua mwanangu.
Ale mtulia kwanza.
Poa, unajua
Yaani mtoto mdogo kama mpumbavu maskini mkubwa kama yaani wewe maskini kama unaweza
unajua unazingua mwanangu.
Brother anaitadharau kisa mimi
Wewe
unanitishia mimi?
maskini.
unazingua unajua.
Wewe unanijua?
Wewe unazingua.
Wewe unanijua vizuri wewe?
Anaitadharau.
Tulie jambo liende sawa.
Unazingua wewe.
Hem, tulie jambo liende sawa.
Hivi unanijua vizuri wewe? Yaani wewe unanisikia?
Ale mtulie jambo liende sawa.
Yaani wewe kwa kunitizama hivyo unanichukulia poa eti? Yaani unanichukulia poa sivyo?
Basi brother, basi tusifikie huko.
Mimi sio mtoto mdogo kama wewe. Nitakufanya kitu kibaya wewe.
Basi brother, basi.
Usinisotee kidole.
Yaani unaweza ukashangaa hata hiki unachokipigania wewe usikipata kabisa kama ni cha kwako.
Kumbe unaelewa kama nakipigania ni cha kwangu eh?
Ah, yaani kama unasikiza.
Kumbe unajua sasa.
Ale mtulie.
Angalia. Nitakuharibu.
Basi kabla basi.
Yaani kama unahitaji haki, tumia njia zilizo sahihi, sio kama hivi.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Pokea, pokea, pokea. Loud speaker.
Halo?
Hello.
Hey, Dazu.
Nishafika hapa.
Upo hapo kwenye geti jeusi nje?
Ndio.
Sawa, picha tu ndani.
Haya, sawa sawa.
Umejuta? Eh?
Hapana.
Umejuta? Aya, sawa. Karibu, karibu huku. Ushakakimbia, ajabu ushakakimbia. Karibu, karibu. Karibu. Karibu ndani.
Azu.
Hamna cha kutishana, amani kabisa. Au kipi hapa ambacho nakutisha?
Naona kamera.
Eh?
Kamera zinamulika, naona tunatishana.
Kwa hiyo kamera waga zinakutisha.
Ah, lazima uogope maana naona sasa imekuwa surprise.
Sawa. Dada hapo unamfahamu?
Ndio namfahamu.
Ni nani, unamfahamu vipi yani?
Ni mdogo wake na rafiki yangu, ina maana ni sawa na mdogo wangu pia.
Sawa. Brother hapo unamfahamu?
Namfahamu, ni shemeji yangu.
Unamfahamu kama shemeji yako?
Ndio.
Sawa. Brother hapa?
Pia namfahamu.
Unamfahamu vipi?
Ah, huyu tulikuwa tunaishi naye sehemu moja.
Sasa hivi hamuishi sehemu moja.
Hapana, mimi nimesogea mtaa mwingine, kwa hiyo sasa hivi tupo mbalimbali kidogo.
Zamani mlikuwa mnaishi wapi?
Tulikuwa tunaishi mtaa mmoja huko Tandale.
Sasa hivi unaishi wapi?
Ni Tandale hiyo hiyo, lakini nimeshasogea kwa mbele kidogo, kwa hiyo hatuko mtaa mmoja kwa sasa hivi.
Huyu brother hapo unamfahamu?
Ndio namfahamu.
Na yeye unamfahamu vipi?
Ni rafiki yake.
Yule pale.
Ndio.
Kwa maana yake watu wale unawafahamu kwa ukaribu sana.
Ndio nawafahamu.
Sawa, karibu sana. Hapa panaitwa maabara ya mahusiano. Ni sehemu ambapo huwaga tunajadili mambo mbalimbali ya kimahusiano. Sasa mimi nadhani nimpe nafasi brother hapa ajieleze nini kimekufanya tumekuita na nini kimemleta hapa. Karibu brother.
Asante. Zuu. Nadhani ni kitambo kirefu sana hatujakutana, lakini sidhani kama memori zako zimefutika kwenye kichwa chako, unijui mimi ni nani. Kwa kushindwa kumwambia mtangazaji bwana huyu labda ni Ali, ni fulani, ni nani. Umeona?
Ni kweli nakufahamu wewe ni Ali, sijasema sikufahamu, na ndio maana nikasema nakufahamu, tulikuwa tunaishi mtaa mmoja.
Sawa, vizuri sana. Na vipi kuhusu mimi na rafiki yako? Unajua vipi yani mimi na rafiki yako?
Ninavyojua mimi wewe na rafiki yangu.
Namaanisha Amina.
Ah, Amina. Wewe ni rafiki yetu, mimi pamoja na Amina.
Ni rafiki yenu pia wewe.
Ni rafiki yetu.
Sawa. Jieleze brother, usimuulize maswali, jieleze.
Zuu, yani changamoto tunayopitia sasa hivi, yani ni bora tu uwe mkweli na muwazi ili kunisaidia mimi na kuisaidia familia ya Amina na mume wake kwa ujumla.
Mjue hata sielewi unaongelea kuhusu nini.
Unaongelea kuhusu nini kaka?
Mimi kitu ninachokiongelea hapa, wewe hujui kama mimi nina mahusiano na Amina. Ufahamu kwamba mimi nina
Ni kweli hujui kwamba alikuwa na mahusiano na shoga yako Amina?
Hapana, mimi sifahamu hilo.
Lakini huku mfahamu na mfahamu.
Namfahamu ndio.
Kwa hiyo Amina kabla ya kuolewa hakuwahi kuwa na mahusiano mtaani kwenu?
Hapana, mimi hakuwahi kuniambia kama ana mahusiano na mtu yoyote.
Ni kweli Amina kabla ya kuolewa hajawahi kuwa na mahusiano na mtu yoyote?
Ndio, hajawahi.
Ujue dada, sura yako lakini inaongea ukweli wote.
Yaani huyu anatamani aongee kitu lakini ndio hivyo anaogopa kuongea.
Yaani ingawa unabisha, lakini sura yako unajua inaongea kila kitu.
Jamani, sura gani? Yaani alichoongea dada Zuu hapo ndicho ambacho kilichokuwepo.
Kwamba huyu hajawahi kuwa na mahusiano na Amina.
Ndio.
Nimekuuliza hivi, kwa hiyo Amina kabla ya kuolewa hakuwahi kuwa na mahusiano na mtu yeyote?
Kuhusu yoyote jamani, si ni msichana anaweza akawa na mahusiano before ya shemeji kuja kumuoa. Lakini kuhusu huyu hapana.
Lakini sio huyu.
Samahani ndugu mtangazaji, nadhani kuna sehemu alisema kwamba mimi nishai kumfuatilia Amina na anayejua kila kitu ni nani? Ni Zuu.
Na wewe si umesema kwamba wewe ndio ulisikia kwa huyu kuna baadhi ya taarifa.
Sasa sidhani hapa mbona tena unaruka.
Mbona sasa hivi unatukatalia? Huyu amesema aliwahi kusikia kwako wewe baadhi ya taarifa za mahusiano ya huyu na dada yake. Ni kweli?
Tena sio mahusiano mpaka watoto wamesema hapa.
Hapana. Mimi?
Ndivyo
Huyu amesema ndio.
Hapana, mimi sijawahi kuongelea kitu kama hicho.
uone kama ni vitu ambavyo wanazunguka tu, lakini ukweli unajitenga jamani. Zuu,
Dada, aliwahi kuwa na mahusiano na huyo na shoga yako, hakuwahi kuwa na mahusiano. Tuweke tu hilo wazi.
Hajawahi kuwa na mahusiano.
Wala ukaribu.
Ni urafiki tu wa kawaida, yani kama mimi nilivyo na yeye, na yeye vile vile alikuwa ni rafiki yake wa kawaida.
We Zuu, wewe pesa isikutoe utu. Unanikana leo mbele ya watu kwamba mimi sijai kuwa na mahusiano na Amina.
Halafu wewe Ali, unatoa wapi ujasiri wa kuja kuanika maisha ya mtu kwenye media kama hii?
Zuu. Mwanangu Dido, embu jaribu basi mkumbushe. Wewe hata ulikuwa hata yani baadhi ya vitu vidogo vidogo kipindi hicho akina Amina wanaishi hicho, hata chips ulikuwa ubebi unampelekea.
Wewe sikiliza Ali, kama kuna kitu unakitafuta useme.
Mimi sidhani kuna kitu nakitafuta zaidi ya damu yangu.
Acha kujielekeza wewe.
Wewe mbona unatikia ndio? Kwani unahisi kuna kitu anakitafuta?
Mimi nahisi kuna kitu ambacho unakitafuta.
Kwa sababu kama vile anamchafulia jina la dadangu.
Wewe vipesa vidogo vidogo, vipesa vidogo vidogo, hata kama vipi.
Umeshajua kabisa huyo ni mke wa mtu sasa hivi. Halafu unatoka ulikotoka huko kuja kuleta umbea wako hapa.
Nisikilize. Vipesa vidogo vidogo visininyime haki yangu mimi.
Ah, sasa umbea vipi dada?
Huu sio umbea,
Huo ni umbea.
Unasema ajue ni mume wa mtu, kwani mke wa mtu?
tunatafuta haki.
Ajui kama ni mke wa mtu.
Anajua ni mke wa mtu. Sasa yeye
Lakini yeye si yupo hapa kwenye kujua haki yake.
kuja kuleta umbea hapa ni nini?
Kumbe ni umbea, lakini uhalisia upo.
Huo ni umbea huo, kwa sababu huyo ni mke wa mtu.
Sio umbea. Mimi
Wewe unataka kuvunja ndoa ya mtu wewe.
hatujakataa kwamba sio mke wa mtu. Unachoulizwa kwamba mimi na Amina tuko vipi?
Mimi sijui, na ndio maana nikakwambia sijui.
Sasa huo umbea unatoka wapi?
Huo ni umbea, kwa sababu hii hapa ni public ya watu.
Umbea unatoka wapi? Ndugu mtangazaji anasema kwamba hajui chochote.
Kama ulikuwa una jambo lako ungemuita Amina mkaongea kuliko kuleta hapa kwenye media. Huo ni udhalilishaji.
Zuu,
Sasa unaona hapo umeambulia nini hapa?
nina changamoto nyingi sana unafahamu. Nadhani unafahamu. Mimi nilichokuja hapa.
Changamoto zake unazijua?
Mimi sijui changamoto zake. Kwanza alishanikera, ameshanivuruga.
Unaona?
Changamoto zake kwamba hatopata tena mtoto unazijua?
Mimi sijui.
Nadhani haelewi.
Muoneshe.
Embu hivi unakiona hiki kitu hichi baada ya mimi kupata ile ajali?
Ni hivi.
Wewe unasema uliniletea hela. Unajua baada ya hapo kitu gani kilifuatia? Hebu kuwa na utu basi. Pesa zinatafutwa Zuu. Kesho kesho kutwa na mimi naweza nikajipata Zuu. Yaani usiwe mtu wa kupendelea tu sehemu ambapo mtu kajipata. Umeona? Kumbuka hata mume wangu kipindi hicho.
Kwa hiyo changamoto wewe hujui lakini.
Mimi sijui hii changamoto.
Lakini sasa kwa nini unamuita huyo mbea?
Mimi sasa hivi siwezi tena kupata uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito.
Yaani mimi naona kama vile yani kuna kitu fulani anachokitaka, kwa sababu haiwezekani mtu ametoka alikotoka huko amekuja kujianika kwenye media kama hii.
Lazima nipambanie watoto wangu.
Kama alikuwa na jambo lake, kwa nini asingemuita Amina wakaongea?
Hakuna Hapana, hapana.
Kwa hiyo ni utaratibu wao waga wanaitana na Amina kuongea.
Sio utaratibu wao, angemuita tu, ameona labda kuna kitu labda kinamkereketa, kwa nini asingemuita?
Umejuaje kama namuita?
Maana huu
Kaka, una chochote cha kusema?
Namuhitaji hatuna uhusiano wowote.
udhalilishaji huu.
Kinamkeleketa kitu gani? Unajua kinamkeleketa? Ina maana wewe unafahamu vizuri tu kwamba huwa wanakutana sehemu yote, wanakutana na wewe ndio mpeleka taarifa kwa Amina na mleta taarifa.
Mwambie mwanangu Didi.
Ni kweli waga wanakutana?
Hebu
Mi kiukweli sijui kama huwa wanakutana, ila nimeongea tu kwa sababu inaonekana yeye ana dukuduku kwenye moyo wake, na ndio maana ametoka huko alikotoka akaja mpaka hapa. Lakini huwa hawaonanishi.
Kwa hiyo maana yake hakutakiwa kuja.
Mi sioni sababu yoyote ya yeye kuja hapa kuleta maneno hapa.
Nimekuja hapa kwa sababu kuanzia Sofia simu zangu hashiki, wewe ndo hivyo ndo hutaki hata nini. Nifanyeje? Na nini?
Sasa maswala ni ya kuongea sisi wenyewe, sio uje hapa mbele za media ukaanza kuongea.
Sasa kama mlikuwa mnataka kuongea naye, mbona mkumpa nafasi?
Sasa kama simu zangu hamshiki kila kitu, sasa mimi naongelea wapi? Na natakiwa kupata haki yangu.
Yaani nyinyi wote unajua hao wote walishachanganyikiwa kwamba huyu ashaharibu mambo. Kwa nini msingempa nafasi kabla hajafikia hapa?
Si ndo hapo. Wewe nimekusumbua mara ngapi? Nani Zuu, unajua mimi naumwa.
Shida sio kumpa nafasi, yani ni kuharibiana maisha. Yaani kuharibiana maisha.
Wewe usiangalie maisha yenu tu. Vipi na mimi kuhusu maisha yangu na wanangu?
Mbona wote wa kusema?
Naomba tu niongee hivi. Ndugu yangu, shemeji yangu. Yaani hadi hapa nilipo kichwa changu kinauma. Mambo yamekuwa ni mengi mengi mengi, maneno yamekuwa ni mengi mengi. Hadi nafikia hatua sasa kuona nishachafuliwa mimi. Yaani najiona natembea nimevaa kumbe nipo uchi. Unajua hili swala wewe labda unaweza ukalimaliza kirahisi tu. Sawa? Haina haja ya kuficha tena. Ishakuwa ni wazi kama ni kweli.
Yeah, ni kweli kabisa.
Naomba unyamaze.
Kwa ana haki ya kuongea.
Naomba unyamaze, kama ni kuongea atazungumza tu. Shem, wewe ni mtu ambaye upo karibu sana na mke wangu. Unajua fika kabisa ni jinsi gani ninavyompenda mke wangu. Unajua moyo wangu mimi unavuma kwa sasa. Najiuliza jamii itanichukuliaje? Nitaonekana ni mjinga kiasi gani wa kuto kujua hii ni damu yangu au sio damu yangu. Nimeishi miaka yote nikiwalea watoto kama wa kwangu. Kama kutakuja kubainika ukweli kwamba sio watoto wangu, sura yangu mimi nitaiweka wapi? Naomba kitu kimoja tu. Uongo siku zote huwa haudumu,
Kabisa.
ila ukweli unaishi. Kuna leo na kesho, haijalishi kwamba wewe utakuwa umeongea ukweli hapa, japokuwa ulinificha siri kubwa. Mimi nitazidi chukua pamoja na wewe, na wala sitoacha kushika mkono pale utakapokuwa umekwama.
Sawa.
Naomba tu jaribu kuniweka wazi, kwa sababu mwisho wa siku mimi hata ukinificha, ipo siku itajulikana, na nikija kujua kwa watu wengine, ikiwa wewe unaijua hii siri, basi nitakuchukia vibaya sana, kama ambavyo umenichukia, yaani kama ambavyo umenificha muda wote huo. Naomba tu niambie ukweli, shemeji yangu, wale watoto ni wa kwangu au sio wa kwangu? Watoto ni wa huyu bwana au ni wa kwangu?
Haya, hapo hakuna cha kukuhofia sasa.
Tujibu.
Ongea tu ukweli Zuu.
Kusema ukweli, mi shemeji hilo sijui, ila kuhusiana na ukaribu wa Ali na Amina ndo nilikuwa na ufahamu.
Ulikuwa unafahamu vipi?
Yaani huyu hapa Ali nyuma huko, kipindi cha nyuma,
Kipindi gani?
wakati Amina hajaolewa na shemeji hapa, walikuwa na mahusiano kipindi cha nyuma, alikuwa ex wake, sio kwa sasa hivi.
Mahusiano ya kimapenzi.
Ndio,
Sio sasa hivi.
sio sasa hivi, waliachana, yaani walishaachana kipindi hicho nyuma, sio sasa hivi. Kwa hiyo hicho tu,
Kwani hiyo kwa jirani sasa mwanzo ulikuwa unasema ni urafiki tu.
Kuwa huru tu, utaendelea kusaidiwa.
yaani mi niliona kama udhalilishaji, yaani huyu kitendo cha kutoka huko mtaani kuja hapa nimeona kama udhalilishaji, ndio maana mimi sikutaka kukubali mara ya kwanza, lakini walikuwa ni wapenzi, lakini sio kwa sasa hivi, walishaachana miaka mingi sana.
Ni kweli anachoongea huyu? Mbona wewe kusema hivyo ulisema kwamba walikuwa marafiki tu? Tena ulitumia lugha ya kwamba huyu ndo alikuwa anamfuatilia dada yako.
Of course ni hivyo, kwa sababu yeye ni mwanaume ndo alikuwa anamfuatilia dadangu, lakini
Kwa hiyo ni kweli walikuwa wapenzi? Au huyu dada yako huyu mwongo?
ni kweli.
Ni kweli sio kweli?
Ni kweli alikuwa wapenzi, lakini zamani, sio sasa hivi.
Sawa. Kuna ukweli wowote Katika huyu baada umesema si baada ya kuolewa wakaachana.
Ndio.
Mbona huyu jamaa anadai kwamba mara baada ya kuolewa shoga yako baada ya kupita muda fulani akawa anamlazimisha huyu amzalishe mtoto wa pili. Ni kweli?
Mimi kusema ukweli hilo sifahamu.
Ina maana ufahamu tena.
Sifahamu hilo. Yaani mimi nilichokueleza ndio ninachokifahamu.
Ndugu mtangazaji, labda
Sawa. Kingine, kwa nini yani ndio ni kweli huyu alivyoolewa shoga yako aliolewa akiwa na mimba changa ya huyu jamaa?
Sifahamu kiukweli hilo.
Ni kweli sio kweli?
Sio kweli.
Ufahamu au sio kweli?
Sio kweli kwa sababu mimi Amina hakuwahi kuniambia. Na vitu vyake vyote huwa ananiambia, lakini hiyo lingekuwepo angekuwa ishaniambia.
una uhakika hajawahi kukuomba ushauri kuhusu hicho kitu?
Hajawahi.
Hata kama ni muda mrefu Zuu, na mimi na imani unakumbuka kila kitu. Nyie
Hajawahi. Kwa nini unataka kunilazimisha wewe? Kwa nini unataka kunilazimisha sasa?
sisi sio kwamba nafufua vitu ambavyo vishapita.
Anafufua vitu ambavyo vishapita. Vya nini sasa ndugu yangu? Eh?
Kwa sababu gani? Huyu ashasema aongee tu ukweli, anachotaka yeye ni ukweli. Kwa sababu gani? Mwisho wa siku akija akaujua ukweli, nyie mnaficha, tayari utatengeneza vitu ambavyo havipo vizuri, atashindwa kukusaidia. Sasa unaogopa nini? Ashasema ataendelea kutoa msaada vile vile.
Yeah?
Kwani huyu anasaidiwa na huyu?
Of course kuna vitu baadhi kama shemeji huyu akinania akisema bwana nisaidia, anasaidiwa
Wewe alikwambia nani hizo habari?
Wewe mtoto unapenda umbea sana, mtoto wa kiume alafu nakuwa mbea mbea.
kwa sababu sio
Una ushahidi gani kama ananisaidia?
kwa
Hebu sikiza nikwambie wewe. Usitake kuchochea ugomvi, sawa? Nilichokiongea ni kwamba nimetamka kwamba hata kama ukiongea, hata kama ukifanya chochote kile, mimi nitazidi kuwa karibu na wewe. Kwani nimesema kwamba mimi waga namsaidia?
ndugu mtangazaji, nadhani mimi na Amina ni wapenzi, hakuna anachonificha kuhusu huyu na maisha yote anayo.
Sawa, Amina alikwambiaje kuhusu huyu?
Wewe na Amina ni wapenzi.
Umeona?
Hadi sasa ni wapenzi.
Tukizungumzia kipindi hicho, si unanielewa? Yaani hapa inabidi urelax brother, inabidi utulie, utulize mind yako, uelewe kitu gani kinazungumziwa. Umeona? Sasa huyu anachokataa kwamba wewe ukiwa na shida huwezi kumuomba mume wa Amina akakusaidia, una uhakika hicho kitu?
Acha umbea we mtoto wa kiume, unakuwa mbea.
Unachotaka kujua ni nini?
Yaani unapenda kuchokonoa chokonoa mambo yasiyokuhusu.
Unachotaka nini?
Alafu na wewe mtangazaji unakubalije mtu kumruhusu kuja kuongea vitu ambavyo sio vya familia yake?
Umesema wewe kuuliza.
Analeta uchochezi na uvunjifu wa ndoa za watu.
Ndio maana huyu hawezi kuongea kila kitu kwa sababu kuna vitu anaogopa, lakini amesema
Huo ni umbea huo.
Sasa umbea, mimi hapa unajua siangalii umbea, mimi naangalia ukweli.
Naogopa kitu gani?
Ni kweli au sio kweli?
Mimi nilichokiongea ndo ukweli, lakini mambo mengine yote mimi siyafahamu na wala sijui kama
ukweli upi?
Brother, ukweli ni upi?
kwa Amina.
Yaani brother, ukweli ni kwamba Zuu anajua watoto ni wa huyu jamaa, rafiki yangu hapa. Anajua vizuri, sema tu anaficha ficha. Yaani mpaka mwisho wa siku sasa, yani sijui anataka nini, lakini wewe Zuu unajua kila kitu. Watoto wale wawili wote wa huyu bwana. Wewe ni wewe kila kitu, huwa mnajadili na Amina, mnakaa mnajadili kila kitu, na hii siri mnayo wenyewe. Hata mdogo wake pia anajua.
Unajua?
Hapana, mimi
Sasa kwa nini unamuita huyu kwamba anaharibu maisha ya watu?
of course ni hivyo, unaharibu maisha yetu kwa sababu masuala kuzungumzia dada Zuu hapa eti kwamba anasaidiwa na shemeji anatokea wapi?
Na haribu vipi hapo? Yanatokea kwa sababu yeye anahofia kuongea ukweli kwamba anakati huyu ashamwambia kwamba yeye awe huru tu aongee.
Ni kweli ni kweli unasaidiwa?
Alafu swala la kusaidiwa ni kawaida tu, mbona wewe unasaidiwa?
Mimi hajawahi kunisaidia. Wewe una ushahidi gani kama ananisaidia mimi?
Huyu anasaidiwa nini?
Una ushahidi gani?
Si anasomeshwa jamani, si ameongea mwenyewe kwamba ni changamoto ambazo za huyu brother amesema mimi kuanzia yeye mama yake wote.
Hebu kuwa makini na mdomo wake huyu. Kuwa makini na mdomo huyu bwana huyu. Naona mdomo wake unabwabwata tu.
Anadai hivi vitu alikuwa anaambiwa na mke wako.
Mimi ninachokiongea kwa sababu nilikuwa nafikishiwa brother. Umeona? Na huyu hata kama anakataa lakini yeye nafsi yake inamsuta, anaelewa.
Sawa. Wewe kaka umesikia? Umesikia? Unahisi kati ya wewe na huyu nani anapendwa zaidi na Amina?
Moja kwa moja nahisi kwamba mimi na huyu brother Amina yupo kwake kwa pesa tu.
Umesikia maneno yake mtangazaji?
Sawa.
Umesikia eh? Umeyasikia maneno yake?
Kwa hiyo unahisi
Alafu wewe sikiliza nikwambie, uwe makini na mdomo wako, umesikia?
Zuu,
Tutazinguana sasa hivi, mimi sitaki ujinga.
heshimu ofisi za watu. Unaelewa? Yaani mimi nina machungu kuliko unavyofikiria.
Wewe Zuu, wewe unahisi huyu na huyu yupi anapendwa zaidi na Amina?
Huyu hapa ndo anapendwa zaidi na Amina, na ndo maana akamuoa, akakubali kuolewa naye.
Huyu akukubali kuolewa naye.
Hakukubali, ndio maana unamwona hapa yupo anapiga piga kelele, anajilizaliza, analia nini sasa? Ungekuwa unapendwa sana, si ungekuwa umeshamuoa Amina au? Uache shobo, mtoto wa kiume.
Unahisi yupi anapendwa zaidi?
Mimi shemeji yangu. Yaani hilo halipingiki kabisa, ni shemeji yangu kwa sababu mpaka dakika hii ninavyozungumzia dada yangu yupo na shemeji yangu na ndo anayempenda. Sasa sijui yeye kinachomfanya atoke huko na kutoka kuja hapa kuongea eti kwamba Wewe acha kuharibia watu maisha yao ndugu yangu.
Kama kweli pesa inaongea.
Acha kuharibu maisha yao.
Pesa inazungumza kweli.
Yaani wewe kama umaskini wako unakufanya mpaka dakika hii.
Leo Sofia unaniita mimi majina.
Yaani huo ni umaskini ndugu yangu, acha miziki.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.